Mabouncer ambao wamefanikiwa, unaweza kumtaja Onesmo wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna Mudi Mnyama wa Harmonize, labda pamoja na wewe pia humo humo ndani kuna mawasiliano na hawa mabouncer wenzako katika hizo sehemu mbili ambazo nimekutajia mazuri ambayo yapo?
Yapo, tunawasiliana vizuri.
Na kuna wengine na
Tuna Mudi Mnyama hata hapa, hata sasa hivi hapa yupo. Tunawasiliana vizuri. Yupo, tuko naye hapa sasa hivi. Tuko naye vizuri. Sasa unajua sisi binadamu kuwa perfect kila sehemu haiwezekani. Kama ambavyo mlivyo nyinyi hampendani wakati mwingine, hata sisi hiyo ipo kwetu sisi. Tunafanya kazi moja lakini wakati mwingine hatuna connection nzuri, hatuna mawasiliano mazuri, na hiyo ipo. Wakati kata roho hata yao siwezi kulizungumzia sana.
kwa sababu nimekutajia hivyo kwa sababu unasikia, sio mara ya kwanza kwamba katika hizo sehemu mbili ambazo nimekutajia kuna sehemu moja huwa inazingua sana baadhi ya mabouncer.
Hata mimi nasikia kama ambavyo nasikia wewe. Nadhani kama wewe unamjua basi tuseme ndio huyo huyo. Kiukweli sitaki kumzungumzia sana, lakini kiukweli hata mimi nasikia kama ambavyo nasikia wewe, na mimi ni mtu ambaye katika watu wao ambao waliwasikia na mimi nikiwemo, lakini mimi sikuingia ndichi sana, yani sikupiga magoti sana, kwa sababu mimi ni binadamu, alafu riziki ya mtu Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo hala akikuandikia mzee wangu hata urogeje. Alafu mimi mtu mmoja mtakupigwa mawe, alafu mimi nikipigwa mawe huwa namshukuru Mungu, maisha yanaendelea. Sababu huwezi jua, yani wewe mtu kama riziki ni yako wewe brother, ndugu yangu, hata uje na nini mtu aweze kukutoa. Kwa hiyo aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Hiyo ni binadamu kama tulivyokuwa sisi, leo ipo hivyo, ni kama atakuwa labda sio yeye, ila tunapofanya kazi sehemu yoyote, jua kuna leo na kuna kesho. Yaani ishi kwa hiyo kauli. Sababu naye unayemlinda ni binadamu, leo yupo, kesho yupo. Kwa hiyo tengeneza kwamba kuna behind the scene kwamba ipo siku na wewe utakuwa down. Kwa hiyo kama hujaandaa maandalizi mazuri,
Unadhani anafeli wapi? Kujisahau kutokana na sehemu ambayo alipo, ama choyo kimezidi ama nini?
naweza nikasema wakati mwingine kwamba ni kuto kujitambua tu. Sababu kila mtu anajitambua vile ambavyo anaona. Kuto kujitambua tu, sababu mtu anajitambua huwezi kuishi hivyo hata siku moja. Sababu kuna maisha baada ya haya. Sasa ukiishi kwamba unajua mtu mwingine anaishi anafikiri mtu ambaye yaani yule mtu yaani lile ni jiwe ambalo kwamba never miss mimi nitakuwa yeye. Haiwezekani. Sababu hata yeye mtu na changamoto ambazo anakutana nazo lakini anavumilia. Sababu anataka hata kama akiacha ataenda wapi? Inabidi tu uvumilie kutokana na usitukane ufanywe hivi. Utavumilia sababu ni una kazi zaidi ya ile. Kwa hiyo tofauti tunatofautiana sisi. Sasa mimi nalinda lakini na kazi nyingine ambayo nafanya. Kwa hiyo huku mimi sipo nakuwa niko huku.
Ushapewa mchongo naye bwana, kwa bwana Break kuna mchongo
Na kwa hiyo mtu ambaye unayemzungumzia kwamba iko hivi. Ilikuwa zamani sana. Toka nimemfahamu yule bwana nimefanya naye kazi nahisi kama ni nne, lakini kazi ya nne hiyo ndio kazi yangu ya mwisho, sababu nakumbuka nisha kusifiwa na bosi wake kwamba nataka watu kama yule.
bosi wake akamaindi, kwa nini umesifiwa?
Hicho kitu kwa mimi sikusikia, na mtu ambaye aliniambia Mungu fundi hapa leo yupo. So walikuwa watu wawili, mmoja alikuwa Jitu. Umeona bana bosi amekusifia. Mimi pale sikuwepo. Mimi mpoa tu ujumbe bwana pale umesifiwa, lakini kwangu ikawa kama sumu. Mchizi yani kifupi mchizi anipendi. Japo ni mtu niseme tu ukweli, mchizi ni baada ya kuwa nipige simu nilimpigia sana simu. Mwanangu vipi?
Nakaa pokee.
Haina pokei msangu anijibu. Nikajaribu kuomba ushauri kwa watu, wananiambia mwanangu achana naye, kama riziki ipo ipo tu. Kwa hiyo kiukweli waga anaumia sababu yani mchizi kwamba yani alinichukia bila sababu. Bora mtu jua umemfanyia kitu. Yaani mimi bana ndio hivyo, wewe si nini? Siwe mchawi, si kwa sababu ya mtu fulani unafahamiana naye ndio unafanya nini nitakunyang'anyia kazi. Mimi nishangaa kona nika sababu ile kusifiwa na nini?
Yaani wewe watakompo kwenye kazi.
Sababu mzee sikio nilipalilia. Nilipalilia kweli kweli yani. Yaani nilivaa vitu ambavyo hata wenyewe hakuwa navyo, na mimi ndio nilimfanya mpaka vitu avipate. Huo ndio kweli.
Kumbe kwenye haya mambo kuna mengi yanaendelea.
Yapo mengi, yapo mengi.
Lakini sasa shida, kwa nini wengi wanasema wanamlalamikia yeye? Kwa sababu sio wewe wa kwanza. Nishazungumza na kina Jitu na baadhi ya wengine wanazungumza hayo hayo ambao wanazungumza wewe. Shida iko wapi kwa ndugu yenu?
Yaani sina, unajua nashinda kunyosha sana sababu hii ni interview afu hii ni shida, lakini kifupi mwanangu tumuombee. Ila tu kwamba ushauri wangu mimi sina shida naye. Sababu hilo ni binadamu, yani kukamilika kuwa perfect ni vigumu sana. Kila binadamu ana udhaifu wake. Mimi sina shida naye.
Sababu hiyo ni riziki yake na mimi na riziki yangu. Ila tu kwamba tuishi tu kipisi, kipisi tu, sababu haya maisha pale alikuwa mtu mwingine, sasa hivi hayupo. Na sasa hivi Mungu kambariki, yupo sehemu huko anaishi vizuri Mwarabu. Yuko safi kabisa, kwa unajua huwezi kuamini mtu ambaye anaishi vizuri na mtu ambaye ni get ni brother, na tunawasiliana hata kwenye hii issue. Tuko naye. Yeah.
Kwenye chama chenu yupo, kwenye chama chenu hiki ambacho leo sizungumzii Mwarabu sasa, namzungumzia yule mwingine kwenye hiki chama chenu cha mabouncer yupo.
Tupo naye, tupo na hichi kwa hii issue ambayo tupo halikuwepo. Ya kutokana na hali ambayo yalitokea tu. Kutokana unajua bwana, sisi tuko hivi. Ukiwa askari kwa ufuate protocol. Ukiyumba kidogo maana unapewa wewe unapewa mahabusu, unagewa adhabu sababu hujapata protocol. Tulikuwa naye lakini baada kuona kidogo miayusho mingi tuka left. Dakaa pembeni, maisha yakaendelea.
Sasa akikuona leo hii uko na Hamisa Mobetto anajisikiaje? Sababu uko na mtu ambaye naye pia ana brandi kubwa,
Siwezi kusema kwamba anajisikiaje sababu hata yeye vile vile pale alipo anajua anajihisi kwamba pale mimi ndo kwa jiji hili mimi ndo top, hakuna mtu mwingine ambaye yuko kama mimi, sababu hiyo namba moja.
sababu yuko na msanii namba moja na yeye anajiona namba moja.
Sababu alikuwa naye bibi ni star, ni mkubwa. Mimi namuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki kama hela ambayo aliyapata, Mungu ambless. Yaani kifupi tu kwamba sisi wote tunapigania mkate mmoja, sisi wote ni walinzi. Unajua atakuwa ni tuwe na upendo. Nilichomzidi mimi ni mshauri au yeye anishauri mimi. Hichi ni kupendana tu, sababu sisi wote ni binadamu, udongo ni wa kwetu mzee wangu, kwamba leo yupo, kesho hayupo, kesho mimi nipo, niko hivyo. Hata kwa bosi wangu wa Misa leo za mimi nafanya kazi leo, kesho mimi nikawa sipo. Sababu mimi binadamu, naweza nikapata ajali, naweza nikaumia. Kwa hiyo yani tuishi ni kwa kwamba tu kwamba ipo siku kwa mimi sipo. Sasa ukiishi kama wewe uko peke yako hapa haiwezekani. Sisi binadamu. Ipo bwana.
Bwana Black Brazil Black, useme kwamba neno lako la mwisho kama
Zero Black Stone. Mimi bwana kwanza niwashukuru ndugu zangu. Hicho ni tupendane, tunapambania mengi. Nipo na ndugu zangu hapa, nipo na familia hapa, japo amejificha. Huyu bwana kuna maswali mengine ndugu yangu, kama ungekuwa ungenisaidia kuniulizia kidogo. Yale ambayo kanaanza mimi, lazima kapata maswali, sababu ni moja kati ya watu ambao sana, sababu naye anyway siwezi kuzungumzia sana, lakini humo yani ukisikia yani ile herufi ile ya une yumo ndani mule.
lazima nitapata vitu vipo. Kwa hiyo yupo humo ndani,
Wewe endelea tu. Sasa nielewa. Zile herufi tatu zile. Mle yumo sana.
ngoja tuliendeleze.
Wewe endelea, naweza.